Vyombo.
Ndio,
Yaani tunasumbuka kwa kweli, tunasumbuka sana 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 sana.
ndio kabisa.
Tanganyika ndio ilikuwa sehemu yetu nzuri ya kuchotea maji, ya kuoshea vyombo, ya kuoga, ya kupikia. Hivi na sehemu hapa njia hakuna.
Mtu anakuwa na heshima kama iko kwake, lakini kushakuwa mpangai heshima vile inaisha, na heshima ikishaisha, kula matatizo kwanza kupata ile makuta ya kwenda tunapanga itatoka wapi?
Naweza kuwaambia watusaidie tu juu hatuna nafasi ya kuikala hivi kwenye tunaikala mkanisa viko wanatufukuza.
Mpaka saa hii hivi mutaweza fika na kuangalia kuko wenye biko banalala mumai, banakatala abatatoka juu abana makuta ya kupanga, biko banalala mumai mpaka mushingo.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Amjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama pale popote ulipo. Karibu kufata, kusikiliza na kutizama kipindi chetu cha leo. Siku ya leo tumetembelea wakaaji wa Aibaze na Mwemezi ambao wanakuwa waanga wa maji ya Tanganyika. Usisahau maji ya Tanganyika inakuwa ikiwasumbua vile vile, wanakuwa wakiishi kwa ugumu na kuvumilia hali hiyo ya maji. Kama vile unavyoona nyumba nyingi zinazidi kwenda na maji. Tutakwenda kuongea na baadhi ya waanga hao wa maji, so kila mtu atakwenda kuzungumuza changamoto ambazo anazipitia katika hali hii.
Ndiyo kabisa, mimi mkaaji wa hapa hapa, nyumba yetu ndio hii hapa unavyoiona.
Ndio,
Maji yenyewe ndio hayo unayoyaona.
ndio,
Yaani hapa kulala shida.
ndio,
Hapa mavyo vyetu vya kuendea emo choo kunya, maji yamejaa. Kunya hatuna sehemu ya kunya.
ndio,
Tunakunya tunatupa kwa haya maji. Haya maji tunachota tunafulisha, na wengine wanachota wanaoshea vyombo.
naula, ndio,
Yaani tunasumbuka kwa kweli, tunasumbuka sana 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 sana.
ndio kabisa.
Tanganyika ndio ilikuwa sehemu yetu nzuri ya kuchotea maji, ya kuoshea vyombo, ya kuoga, ya kupikia. Hivi na sehemu hapa njia hakuna. Gisi unavyopaona hapo njia hakuna. Tunasumbuka sana. Na maji ya kupikia tunasumbuka, kama hatuna pesa ya kwenda ku robine, hatutatumikisha yale maji. Unakutana umepata karation kadogo, hautosema eti nitwemo bido 5 za maji ya kunywa. Kama kwenye robine pale unakutana bido 4 500. Sasa utatoa ile 500, umepata rasio ya 4,000, utatumikisha aje kaka yangu?
Kabisa.
Hakuna.
Je, ndio.
Swali nakataa.
Je, hakuna watu ambao wameshafika hapa kuwajulia hali ama aiza watu ambao washafika hapa kuwasaidia?
Watu walifika hapa, tunasikia ni Croix Rouge ndio ilifika, wakatuambia watuandike sisi ambao tunaathirika na maji, ila tujapata jibu.
Ndio, ndio,
Tushaandikiwa andikiwa tujapata jibu. Wengine hatujawaona. Mimi naona serikali haituoni, inatutupilia.
ndio,
Twende wapi watusaidie? Wenyewe ndio serikali. Serikali mtusaidie, mtuone sisi. Sisi watoto wenu, mtuone, mtuone.
ndio, ndio kabisa.
Tunataka kufa na maji. Maji haya ndo haya maji.
Ndio, ndio. Neno gani ya mwisho ambao ungependa sasa kuambia watu ambao wako na kutizama, watu ambao wako Marekani, ungependa kuambia nini kuhusu hii hali hapa hii?
Hii hali tunaomba tu watusaidie. Kikubwa tu ni kutusaidia, watuondoe hapa kama kuna sehemu watupeleke basi, kwa maana hapa hatuwezi tukabakia na haya maji.
Ndio, ndio,
Tutakufa. Tutakufa, baraka itabaki na watu wachache.
ndio.
Ndiyo kabisa, sina mengi zaidi ya hayo, watusaidie. Na tunalalamikia serikali, mtusaidie serikali, sisi ni watoto wenu, mtusaidie.
Tunakushukuru sana dada.
Mimi naitwa Maenda Bwami.
Tunakuona Aibaze, tungependa kujua je, na wewe uko kati ya hao wahanga wa maji ya Tanganyika?
Mimi niko kati ya hao waanga wa maji ya Tanganyika yulu ya nani ya nyumba ya Lolacha.
Tungependa tujue na wewe hali ilikuta namna gani?
Mimi hii yali antuka tulikuwa tunalala gisi tunalala, mai ilikuwa chini yetu kidogo, tukashitukia yani mai yenyewe iko inaenda inapanda panda bila kujua kama inapanda namna gani. Tulishitukia mai inakuwa chini ya kitanda. Kipindi tulishituka na watoto, masani yote inakuwa yulu ya mai na mashakoshi na madrape vyote vikaroana, yani tukaona sema hata hii ni matatizo hii.
Na gisi hii matatizo, afadhali nyumba haianguka chini, tutoke mbele ya wakati.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio tukaanza hamisha bitu na batoto kupeleka kubajirani. Na hivi tunahangaika sana juu ya hali ya maji, hatujui tufanye aje.
Na kwa sasa mnaishi namna gani?
Sasa cha kwanza mtu anakuwa na heshima kama iko kwake, lakini kushakuwa mpangai heshima vile inaisha, na heshima ikishaisha, kula matatizo kwanza kupata ile makuta ya kwenda tunapanga itatoka wapi? Kipindi hali yenyewe ni magumu.
Je, hakuna wakuu viongozi ambao washapita kuwajulia hali ama iza kutoa msaada? Hakuna?
Wakuu viongozi wanakuja kututia imani ya kusema sema tatufanyizia nguvu, lakini kwa sasa hivi hatuyapata kitu, na tungaliki tunazidi kwenda tunateseka sana.
Neno gani ya mwisho ungependa kuambia watu ambao wanakutizama ama iza kuambia watu ambao wako mbali, ungependa kuambia nini?
Yaani mie napenda kuwaambia ya kuwa vikuu kwanza viongozi vikuu vya viongozi wa serikali watufanyizie nguvu sana kutupatia eneo yasiye kuikala, tunahangaika sana na watoto na wenzetu wote wenye kuteseka watujalie, sie wote wenye kuwa maeneo mbalimbali, sisi wote watujali kabisa, kusudi hii majanga yenyewe tunapata hatujui tutaendea wapi.
Jambo sana.
Sijui kwa majina wanakuita nani?
Kiza Mari.
Tunakuona huko mwemezi ya pili, tungependa tujue, je, na wewe uko kati ya hao wahanga wa maji?
Na mie niko kati ya wanga wa maji, parcelle mbili ziliharibika na mai.
Na tungependa kujua kwa sasa unaishi namna gani?
Mie naishi tu vile na mie sina nafasi ya kuikala.
Na kwa sasa uko wapi?
Niko ngambo za mkanisa.
Je, hakuna watu ambao washafika hapa, yani kuwatembelea na kuwajulia hali na kuwasaidia?
Hakuna.
Na je, kwa sasa amupo hapa na mnategemea nini kesho kwa mfano?
Tunategemea msaada watusaidie.
Neno gani ya mwisho ungependa kuambia watu ambao wanakutizama kwenye Tanganyika TV na wakuu viongozi, ungependa kuambia nini zaidi?
Tunaweza kuwaambia watusaidie tu juu hatuna nafasi ya kuikala hivi kwenye tunaikala mkanisa viko wanatufukuza.
Kwa jina naitwa Bike Ombelolo.
Tunakuona na wewe uko kati ya wahanga wa maji, tungependa tujue hii hali ilianza siku gani?
Baba, hii maji iko na miaka 3 hivi iko na panda panda. Yaani hivi shi gisi niko hapa mie niko mpanga, lakini nilikuwa na parcele kule chini, shi ndo wenye tulianza kutoka, kisha turu ya pili hapa bakatufata. Yaani ishakuwa miaka mingi na hivi gisi napanga hapa mai nayo inakuya.
Na kwa sasa mnaishi namna gani kwa sasa?
Hapa baba tunateseka sana na maji, tunateseka sana sana. Na mpaka hivi kuko benye bayatoka banakosa makuta ya kupanga, bajue baende wapi, manyumba inapanda bei, abajue baende wapi, mpaka hivi banajitia mnyumba. Na kuko benye manyumba ziko zinababomokea juu hakuna nafasi yenye bataenda.
Je, hakuna wakuu viongozi ambao washafika hapa kuwatembelea, kuwajulia na kuwapatia hizo vitu ili viwasaidie?
Hapa tuishaona nani ya OCHA. Juzi hapa niliona Croix Rouge ndo ilifika, lakini OCHA ndo inakuya hapa, na meri ilisema tuandike watu bale wenye wanaathirika na mai tubandike, na hapa Croix Rouge ilipita, lakini hayatuambia kitu.
Na wale ambao waliandikiwa na meri waliwaambia nini?
Tuliandikiwa meri ilituambia aseme batatupatia maparsele kule yulu, sie wenye wanaathirika, na mpaka hivi raia kwa nasema sema oh. Na kuko wengine biko wanasema oh, meri natudanganya, oh hivi na hivi hatutapewa hivi na hivi, raia inachanganikiwa, lakini tunateseka sana, lakini tunateseka.
Neno gani ya mwisho ambao ungependa kuambia watu ambao wanatuzama na wakuu viongozi, ungependa kuambia nini?
Benye tulikuwa napenda kuambia viongozi, tulikuwa napenda kuambia viongozi watusaidie. Viongozi walisema kama sa meri balituambia kama sie benye banasirika na mai kule, aseme batatupatia maparsele kule yulu. Na ndo tuko tunapenda batupatie, batusaidie juu hatuna mwaye. Tuko tunaenda tunatafuta maparsele manyumba za kupanga, nyumba ziko bei. Na mpaka saa hii hivi muteza fika na kuangalia kuko benye biko banalala mumai banakatala abatatoka juu abana makuta ya kupanga, biko banalala mumai mpaka mushingo.
Vitanda vyote baisha pandisha yulu ya manjanja juu ya kukosa fasi ya kwenda na kukosa makuta. Ndo hapa pendekezo tunapenda batusaidie, batupatie fasi kama itakuwa kule yulu, batupatie maparsele tujenge. Huku chini hakuna tena fasi yetu, mai inatuangamiza mpaka hivi, na mai iko na panda panda tu, mai haipandi na mvula, mai iko na panda na jua, jua ikiwaka mingi mai inapanda, iko na panda kila asubuhi, midi, magharibi, mai iko na panda, hatujui tuende wapi. Hivi mie niko chef d'avenue adjointe ndo mwenye niko naongea hapa mpaka hivi, kibambazi yangu ndo kwenye kuko mai. Na mpaka hivi tuko tunahangaika sana, batusaidie, bajue kwenye batatutia ni msaada.
Nakushukuru sana mama.
Asante baba.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.